Mashimba Mashauri Ndaki, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei. Niombe Agnesta Lambert Kaiza ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia kwenye wizara hii ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kukupongeza kwa kukaa kwenye hicho kiti. Umependeza na naamini utatutendea haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue pia nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake na nia yake njema juu ya nchi yetu, juu ya masuala ya utawala bora, mambo ya sheria pamoja na katiba. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Pindi Chana pamoja na naibu wake kwa usimamizi mzuri juu ya wizara hii. Kwa kweli na timu zao chini kule mnafanya kazi nzuri sana. Sisi kama kamati tumepata ushirika mzuri pamoja na nyie kwenye mambo mengi tuliyokutana, kuanzia kwenye kutembelea miradi mpaka kwenye kujadili bajeti zenu. Lakini niwapongeze pia Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu ambaye yuko humu ndani, lakini pia Mheshimiwa Mtendaji Mkuu wa Mahakama Ole Gabriel, mtumishi wa Mungu. Lakini pia niwapongeze sana timu zote zinazoongoza mafungu ya katiba na sheria, kwa sababu kwa kweli kazi yao ni nzuri sana, wamehusika sana katika kutuelimisha kama kamati ili tujue kila fungu linahusika na nini na majukumu na kazi zao. Kwa kweli wamekuwa na bidii sana ya kukutana na kamati ili kutuelimisha, na sisi kwa sehemu kubwa sana tumeelewa. Ndio maana mimi pia nimegeuka kuwa mwanasheria mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze sana serikali kwa kuanzisha vituo jumuishi vya mahakama ICJ. Vituo hivi kwa kweli vinatufaa sana sisi wananchi, kwa sababu vituo hivi vina mambo mengi. Ukikuta kituo kinaitwa kituo, maana yake hapo kuna mahakama ya mwanzo, kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama ya mkoa, kuna mahakama kuu, na wakati mwingine mahakama ya rufaa inaweza ikatumia vituo hivi jumuishi kufanya sessions za mahakama ya rufaa. Nipongeze sana serikali kwa approach hii, na naamini wananchi wataendelea kupata haki zao kwa karibu na kwa gharama nafuu kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetembelea vituo hivi Mwanza, Njombe, hapa Dodoma na mahali pengine. Vituo hivi vimejengwa, vimekamilika kabisa, lakini ni vituo ambavyo vinajitosheleza. Niombe tu serikali iongeze watumishi kwenye vituo hivyo, mahakimu wa mahakama za ngazi zote hizo wawepo kwenye hivyo vituo, ili kwamba wananchi wetu wakienda pale waweze kuhudumiwa na mambo yao yaweze kuishia hapo badala ya kusafiri kuelekea mbali. Lakini pia niipongeze serikali kwa ajili ya wakili mkuu wa serikali kwa kuokoa pesa nyingi za serikali, hasa kwenye mashauri haya ya nje na hata haya ya ndani. Nipongeze sana serikali kwa sababu kupitia wakili mkuu wa serikali, serikali imeokoa fedha nyingi sana. Mheshimiwa Waziri alipokuwa anasoma hotuba yake tumesikia alivyotaja mabilioni na matrilioni ya fedha yaliyookolewa, lakini sisi pia kwenye kamati na hata taarifa yetu imetaja kwamba wakili mkuu wa serikali, ameokoa fedha nyingi sana za serikali ambazo zingepotea kama isingekuwa weledi na utaalamu wa ofisi hii. Sasa niombe tu kwamba ofisi hii sasa iweze kuongezewa wafanyakazi ili wawepo wafanyakazi wa kutosha, lakini pia mafunzo juu ya masuala ya upatanishi, arbitration. Nadhani ni field mpya kwetu. Kama tunaweza kuanza kuwa na chuo cha kwetu hapa tukafundisha wataalamu wa kutosha kuhusiana na jambo hili, itakuwa jambo jema. Lakini kama hatuna, basi kama kuna vyuo kule nje, basi wataalamu wetu wapelekwe wajifunze juu ya masuala haya ili watuwakilishe vizuri sisi serikali. Serikali na dunia ya leo ya utandawazi na tunapokaribisha uwekezaji mwingi namna hii unapofurika kuja Tanzania, tunahitaji ofisi hii ifanye kazi yake vizuri ikiwa na wataalamu walio weledi kwenye mambo mbalimbali ili kwamba taifa letu tusipate hasara. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo nizungumze mambo mawili na la tatu nitamalizia la jimbo langu. La kwanza ni mchakato wa kupata haki baada ya kushinda kesi. Mheshimiwa Ole Kaita amezungumza kidogo. Mchakato huu kusema ukweli, mwenyekiti, baada ya mchakato wa kesi kuisha na mtu anatakiwa sasa apewe haki yake, mchakato ni mrefu sana. Inabidi afungue tena kesi kwa msajili wa mahakama kupata hiyo haki yake. Inabidi tena aweke wakili kama ana uwezo wa kufanya hivyo, au aanze kusafiri kupata haki yake aliyopata mahakamani kwenda mahakamani tena. Sasa mlolongo wote huu naambiwa uko kisheria. Sasa lakini hii sheria sinawezi kabadilishwa, kwa sababu kusema ukweli mlolongo huu unawanyima haki wananchi wetu wengi mno. Kwanza wananchi wetu akishashinda kesi hajui kama kuna mambo ya kukazia hukumu, na hata huo utaratibu akielezwa huo wa kukazia hukumu, taratibu wake na namna ambavyo upo kisheria ni mrefu mno kiasi kwamba inaingiza gharama na inakatisha tamaa, na wananchi wetu wengi wameshindwa kupata haki yao, na wengine hata wameaga dunia hawapo, lakini haki yao walishinda mahakamani kwa sababu tu ya kipengele hiki cha kutokukazia hukumu hakupata haki yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana serikali, hebu ijaribu kuangalia sheria inayoongoza masuala haya ni sheria ya namna gani, tunaweza kuirekebisha ikaletwa hapa bungeni turekebishe. Na kama utaratibu pengine labda tu ni bureaucracy za kimahakama, sasa unaweza kufupishwa. Tukizungumzia masuala ya kidijitali ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti wetu ameyazungumza vizuri, masuala ya kidijitali yakienda vizuri, huu utaratibu unaweza ukafupishwa ili mtu apate haki yake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najiuliza, mimi nimeshinda kesi, ng'ombe wangu walikamatwa kwenye hifadhi, nikashinda kesi. Hivi mahakama inashindwa nini sasa wakati huo huo, kwa sababu imeniona nina haki, inashindwa nini kunipa haki wakati huo huo? Mpaka tena nianze utaratibu mwingine, nikasajili, nitafute mtu wa kunisaidia. Kwa kweli utaratibu huu si mzuri sana, na nadhani sisi kama wabunge tunahitaji kuangalia upya, na kama ni sheria, sheria iletwe hapa bungeni tubadilishe, ili utaratibu huu uweze kutoa haki kwa watu wetu mara mtu anaposhinda kesi mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili nalotaka kuzungumzia ni juu ya documentation za ushahidi. Ushahidi mahakamani. Unapokwenda ushahidi mahakamani unatakiwa upeleke documents ambazo ni original. Kwa mfano kama ni mkataba, nina kesi na ndugu yangu hapa pembeni, tuna kesi labda za madai, nipeleke mkataba wangu ambao ni original, nipeleke malipo yangu nifanya original. Sasa kama nina kazi nazo zingine zinasimama kwa sababu hizi documents ziko kule mahakamani.
Mheshimiwa Ndaki, muda wako umeisha, naomba hitimisha.
Asante mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Nimwite